Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Naam, inakuwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupeana story za moto, na kama tunavyofahamu mwanadada Zamaradi basi yupo kwenye vita nzito sasa hivi na mwanadada Mange Kimambi. Lakini katika vita hii mume wa Zamaradi ameweza kuingilia kati na kuivalia njuga ugomvi huu na kuandika maneno kadha wa kadha, lakini hii ni baada ya kuona kuwa Mange amezidi kuvuka mipaka. Lakini moja kati ya kitu ambacho naweza nikachukua nafasi hii kukukumbusha ni kwamba kama wewe ni mgeni katika YouTube channel yetu, basi upo sehemu sahihi kwa ajili ya kupata updates za moto kwa wakati. Basi unaweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ili kupata habari zote za moto. Lakini kwa wale ambao tayari ni wanafamilia, basi endelea kudrop comment yako, kulike na kushare, kwa sababu unaona nguvu kazi za watu, unaona juhudi zenu, naona upendo wenu, basi na tunahakikisha tunafika mbali sana. Anyway, katika siku hii ya leo tunakuja kuona kuwa mume wa Zamaradi ameweza kuvumilia na kufika mwisho, lakini aliweza kuja kuongea maneno kadhaa ambayo naweza nikanukuu sasa hivi. Aliweza kumwambia mke wake kwenye post aliyoweza kuipost kwa chini na kuandika kuwa kwa sasa mtu yeyote anaweza akazungumza kwa anavyojisikia, lakini pia Mange maneno aliyoongea hayana ukweli wowote. Kujitahidi kuto kuingiliwa kiakili na mwanadada huyo kwa sababu tumeshamzoea, lakini mimi ndo mume wako na hao watoto ni wa kwangu. Lakini hakuweza kuishia hapo, bali aliweza kuzungumza na mengineo. Lakini tunakuja kuangalia baada ya muda kadhaa, Mange naye akaja akajibu kuwa wewe lazima uzungumze kwa sababu upo hapo kama kibenteni tu, na ili uweze kuvuna pesa kadhaa, lakini pia uweze kumsaidia kurudisha au kufanya marejesho CRDB. Anyway, this imekuwa ni kama bifu nzito fulani hivi na inazidi kuwa ya moto, lakini kabla tujaendelea, basi endelea kuwa pamoja na mimi, zipo stories za moto zinakuja. Subscribe, comment pia. Till next.